Mvua inakuja. Mvua inakuja. Mungu ni mvua. Mungu ni mvua. Mvua inakuja. Mvua inakuja. Mungu ni mvua. Mvua ni Mungu.
Traditionally, every April, rain, we get rain.
Huwa tunapata mvua kati ya mwezi Machi na April.
Places. Every August, we get rain.
Mwezi wa 8 pia. Kila Desemba tunapata mvua fupi, lakini miaka ya hivi karibuni kanuni hizi zimebadilika.
Every December, we get short rains. But you will only manage to get showers 2 years, after 2 years.
Sasa tunapata rasharasha tu kila baada ya miaka miwili.
Showers, not rain.
Itwaan ketingit akinee
Hatupandi chochote sababu ya ukame.
sasa
Wanyama pia wamekufa.
eron lo ikoni lo tokona lo.
Yote ni kwa sababu ya ukame.
Kianikini sua akiru ngesi eron. Erakar anam tokona.
Tunalitegemea ziwa tu,
Ibuni iyong koli epei.
ambalo nalo linaelekea kukauka.
This lake water to us, especially who live around,
Ziwa hili kwetu sisi linagusa maisha yetu yote.
there's no fish nowadays.
Hakuna samaki sababu ya kina kifupi cha maji.
Need deep water where they can get climate.
Wanahitaji ubaridi, hivyo wamehamia huko juu.
So they move up there.
Inatubidi kuwafuata huko.
So that's where we go and get fish. When rain drops somewhere, all of them go there, and others, they don't want others to come to their side.
Mvua zikinyesha mahala fulani, watu wanahamia huko na wanazuia watu wengine kuwafuata.
So they kill each other because
Wanazusha vita ya malisho na maji.
yeah.
Nebeng ipei ibore be erai
Naamini katika jambo moja tu.
echamba kang ngibaren
Ardhi, wanyama na ziwa ndio uhai wangu.
make ngesi erai echamba kang kane
Tulikuwa na uhai ambao umetoweshwa na jambo fulani.
kaanam napei kolong alomunia alo abuni nakwap na. Kitana anam ngesi etanuni ngesi erai echamba kang anam ka ngibaren lo atingit. Kadema tokona ibore ngiarei
Ziwa hili ndilo lililoendesha maisha yetu na bado inabaki kuwa hivyo.
aumiar anam ani emam kolong anam ayei.
Ziwa halina tena samaki na linakauka.
Nyiyeni atamar
Hatuna tena uhai na watu wengi wanataabika.
bua robo kitoyara
Ukame huu unatuua sisi tuliosalia.
ni idongit aumiar ngitunga lukaalak
Adui wa Africa ananiua kila siku, ananinyang'anya kila kitu.
lokaar emam akwaar lokadupakina. Kadema ekorot, kadema eporonit, ngitunga Ethiopia ngesi
Watu toka Ethiopia wamekuja katika ardhi yetu.
ngimasai, ngimarile
Watu hawa wanakuja kila usiku.
tokona angop ayar
Tumekuwa masikini.
arotoki kolong bua robo
Sasa wache waje na bunduki zao watumalize.
todoloi kere kebala keyei ebala
Je, kuna sheria inayohalalisha serikali kutelekeza wananchi wake?
serikali atamar
Njooni mnimalize.
bua todoloi anam.
Njooni sasa. Njooni.
In the case of the lake, I blame the Ethiopian government,
Nailaumu serikali ya Ethiopia kwa kuzuia mto Omo.
Omo River, because that's what
Hiyo ndiyo sababu ya ziwa kukauka.
reduction of the lake. Secondly, for the rain, possibly we will blame the bigger industries in their factories there in the Western world, because I think the impact of their factories are the one which have contributed climate change.
Kuhusu upungufu wa mvua na vilaumu viwanda vikubwa vya nchi za magharibi, kwa sababu naamini shughuli zao za uzalishaji ndizo zinaharibu hali ya tabia nchi.
The one say nedown kwa
Kuna usemi wa kale usemao utadumu milele kama ziwa.
end like what our yani to say
Tuliwahi kuamini hivyo. Ni sawa na kusema hakuna kinachozidi maisha ya ziwa.
just like lake.
Lakini kwa hali halisi ilivyo, usemi huo umepoteza maana.
The way that idiom will lose meaning.
Kelle Allah koyina mbeli mbeba.